Yule mwenye ndevu kama Logan.
Yeah. Mzamiaji sawa.
Maana mpaka Idris akastuka pale.
Hawa jamaa sawa.
Akasema walinzi waongeze ulinzi kwenye viatu kwa sababu unaweza ukaondoka navyo.
Hawa jamaa na kwa kutumia pia busara za ticha pale wameshamsamehe Idris.
Teacher hajaongea pale.
Wewe umesamehe?
Mengi ya moyoni. Hata yeye ndo kafanya makosa hapo utasamehe vipi?
Kwa sababu kuna watu ambao ulipanga wahudhurie, ukawapa na kadi hawakutokea, umewasamehe?
Kwani mimi sijafanya makosa? Ah, wajisamee wenyewe. Sasa mimi mada hii hapa. Umeshanipata. Mimi naongelea mada hii. Mada hii mmenisamee, tumemaliza, si ndio?
Okay, una neno gani kwa wale ambao hawakuhudhuria pati yako na labda kukaonekana kuna ugomvi au sintofahamu fulani?
Mbona ongea na
Mwenyezi Mungu awe nao. Hiyo ndio jibu langu.
Kwa mfano
Wao.
nani hao?
Ah bwana, niache na hao bwana. Mnanichosha bwana. Hii mada tumemaliza.
Hii ngoja.
Amen. Kazi yangu itafanyika vizuri.
Ngoja hii mada tunaimaliza.
Njoo ni clip yako eti.
Wewe.
Ngoja kwa clip yangu ambayo mmeniponda tena.
Eti kwamba baada ya umepewa taarifa kwamba Wema hatakuwepo kwenye show. Baada ya kuambiwa bana Wema hatakuwepo kwenye show.
Hebu naomba mliache kwanza.
Sasa
Mimi sitachoka. Nipeni vilago vyangu. Sio kwanza mmeninyima kwanza.
siku zote ukweli unauma.
Acha mimi niende tu.
Ukweli unauma siku zote.
Sasa si ndio umeuma ndio nasema. Niache.
Ni kweli Idris anaokolewa.
Ndugu mtangazaji, niache.